Linazidi kuwatia moyo kuendelea kuungana na mpendwa wetu John Pombe Magufuli kwa njia hii kubwa ya sala na inapowezekana kwa adhimisho la misa takatifu. Sio tu katika siku hii ambayo tunakumbuka siku ambayo aliaga dunia, lakini kama sehemu ya imani yenu, sala zenu kwake zinahitajika siku hadi siku. Wapendwa wanafamilia, ni ninyi katika kutenda hayo mmeweza kuiamsha jumuiya hii na jamii yote ambayo tumeungana leo, kuunganisha sala zao na za kwenu, ambao ni hazina kubwa kwa mpendwa wetu katika kupokea huruma ya Mungu. Baraza la Maaskofu likiendelea kuwashukuru na kuwatia moyo, linaahidi tangu lilivyoahidi tangu mwanzo kuendelea kuungana nanyi kwa njia ya sala, kuenzi, kukumbuka na kumwombea mpendwa wetu katika yote ambayo yako mbele yetu, yale aliyotendea taifa hili na kuleta faraja kwa watu, mtu mmoja mmoja, lakini faraja kama taifa. Yale ambayo matunda yake tunaendelea kuyaenzi leo, lakini vile vile kama mtu wa imani tunapomtakia pumziko la amani, tunaamini tuna haja na wajibu wa kuomba vile vile huruma na msamaha wa Mungu. Ndugu zangu wanafamilia, tunayatenda hayo tukielewa wazi kwamba John Pombe Magufuli aliishi imani yake, alimtumaini Mwokozi wake na alipata huduma ambazo kanisa lilimpatia kumwandaa kwa ajili ya kukutana na muumba wake. Sisi kama kanisa tunaamini hayo hayakutendeka bure, na ndiyo maana tunaonja na kujisikia kuungana nanyi katika kipindi hiki sasa ambacho si cha maombolezo tena, bali kwanza cha kumwenzi, lakini zaidi sana cha matumaini kwamba yeye kwa huruma na msamaha wa Mungu yuko katika safari yenye usalama akielekea pumziko la amani. Ni tumaini hilo linatufanya sasa maadhimisho yetu, ili tunapomaliza safari yetu, wale ambao watabaki wakituombea waweze kupata sehemu hiyo ya matumaini ambayo tumeyatengeneza sisi wenyewe na tukawakabidhi kama faraja pale ambapo tutakuwa tumewatangulia. Na matumaini hayo yawajenge vile vile waweze kuwakabidhi wengine matumaini hayo, na hatimaye ulimwengu mzima uokolewe na Mungu atukuzwe. Kumbe tunapoendelea kuungana nanyi kwa sala, tunaendelea kuahidi tena sala zetu kumwombea mpendwa wetu amani katika furaha ya muumba wake, ambao sisi sote tunaelewa tutaipata tu kwa huruma na msamaha wa Mungu, kwani hatustahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Nanyi pia endeleeni kuenzi maisha yaliyoyaishi na hasa yale ambayo yalionyesha na kutetea imani yake, ili yawafanye tena kuwa vyombo vya kuhudumia taifa la Mungu katika hali mbalimbali. Baraza la Maaskofu likiungana na ndugu zetu wote ambao tumekuja kusali hapa leo, tunazidi kuiombea nchi yetu amani na utulivu, maendeleo ambayo yatamgusa kila mtu, lakini vile vile umoja na mshikamano. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia kumbukumbu, maadhimisho mema ya kumbukumbu ya mpendwa wetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Yanatutaka tuache alama nzuri duniani na Tanzania, kazi nzuri za ushuhuda wa maisha yetu yaliyo mazuri yanayopambwa na kazi nzuri kama hizi za Rais Magufuli. Kila mmoja, kila Mtanzania pale tulipo, kila mmoja ashushe ndoo mahali alipo, achote maji mazuri, fanye kazi nzuri. Kila ofisi ni ya muhimu, kila mtu ni wa muhimu. Hata kama unafanya biashara, una meza yako, una nini, wewe ni wa muhimu. Chapa kazi kama Mtanzania. Rais Magufuli alipenda tuchape kazi, eh? Tuchape kazi, tuchape kazi nzuri. Tunajifunza pia kwamba Mungu alituumba bila sisi kuwepo, lakini hata tukomboa bila sisi kuwepo. Walatini wanasema qui creavit te sine te, non salvabit te sine te. Aliyekuumba wewe bila wewe kuwepo wala kutaka, hata kuokoa wewe bila wewe kuwepo wala kutaka. Kazi nzuri zilizofanywa na Magufuli ni jitihada ya ukombozi. Ukombozi pia unapatikana katika kazi nzuri. Ukombozi wa Watanzania unapatikana katika maisha mazuri. Ukiishi vibaya hata moto unauanzia hapa hapa duniani, lakini ukiishi vizuri mbingu unaianzia hapa hapa duniani. Mbingu imeshikamanishwa na, yani ni siri tu. Mpaka mimi wanasema, nafundisha kwamba mpaka kati ya kilicho kizuri na kitu kibaya, au hata kati ya mbingu na ni kama makucha, ni kama makali ya wembe. Mbingu inaanzia duniani, ndugu zangu. Huwezi kurukia mbinguni kama umetoka mbaya hapa.